Rahim. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala msije mkaghafilika, wala msije mkadhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika kwa yale wayatendayo madhalimu. Hajaghafilika Allah, innama yuakhiruhum, Allah anawachelewesha tu, liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Ndugu zangu katika iman, katika maisha yako haya ya kidunia usithubutu kumdhulumu yoyote yule. Amesema mshairi, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usimdhulumu mtu pale utakapokuwa na uwezo. Fadhulm yujau aqabahu nadm, dhulma inapelekea mwisho wake kupata majuto. Jifikirie ndugu yangu, tanamu ainaka, macho yako wewe yanalala. Wewe uliyedhulumu wewe, macho yako yanalala. Umekwenda kumwibia ndugu yako, umemwibia ndugu yako ardhi yake, anataka ajenge, umemkwapulia kipande chake cha ardhi. Na huu ndiyo msiba ndugu yangu. Mtume anasema man iqtataa shibran min al-ardhi dhulman, yule ambaye atakayekata kipande cha ardhi shibri tu kidogo kwa dhulman, tawaqahu Allahu iyahu, Allah atamtwika nacho kipande cha ardhi hicho. Mshairi anasema tanamu ainaka, wewe uliyedhulumu, yanalala macho yako, unapata usingizi buheri kabisa. Walmadhlumu muntabihun, na uliyemdhulumu yuko macho anasikitika. Walmadhlumu muntabihun yadu alaika, anakuombea dua wewe. Tambua ndugu yangu, mwenye kuwadhulumu watu, wa ainullahi lam tanam, jicho la Allah halilali. Wewe umemdhulumu ndugu yako, jicho la Allah liko macho linaangalia. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ittaqi da'wata al-madhlum, Mtume anasema iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa inna, hakika dua hiyo hakuna kizuizi baina ya hiyo dua na baina ya Allah, hakuna kizuizi, inakubaliwa moja kwa moja dua hiyo. Ndugu yangu, usije ukamdhulumu ndugu yako, usije ukamdhulumu aliye chini. Kama una nafasi katika sekta yoyote, usimdhulumu asiye na nafasi. Kama una cheo, usimdhulumu asiye na cheo. Kama una uwezo, usimdhulumu asiye na uwezo. Utakuja kujuta yaumal qiyama, na yatakufika majuto. Fala tadhlimanna ahada, usimdhulumu yoyote. Allah atuwafikishe, atukinge na dhulma, atufanyie wepesi katika mambo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.